Kitana mwana wa Lukindo, kwa makosa ya uchawi na mauaji yaliyokithiri katika himaya hii, chifu wa himaya ya Mantare anakuhukumu kifo kwa kunyongwa. Haki ya Mantare lazima itimie. Ahena Mantare, tekeleza.
Kitana mama oh kitana, kitana eh kitana, kitana mama oh kitana, kitana oh kitana, kitana mama oh kitana, kitana.
Haya ni maono gani? Ina maana chifu atamua Kitana kweli? Nyanza, ni kitu gani unafanya? Una mpango gani na maisha ya Kitana? Kuna haja ya kufanya kwa haraka kile ambacho natakiwa kufanya. Bila hivyo Kitana atapoteza maisha. Lakini pia mzimu wa Kopaku utarudi. Tena safari hii utakuja na nguvu ya kumaliza himaya nzima.
Kitana mama oh kitana, kitana eh kitana, kitana mama oh kitana, kitana oh kitana, kitana mama oh kitana, kitana eh kitana, kitana mama.
Mke wangu.
Abe mume wangu.
Mimi natoka naenda kwenye himaya ya Suve na sitorudi mikono mitupu. Naenda kutafuta msaada wa binti yetu Kitana.
Baba, usituache kwa muda mrefu. Kitana anakuhitaji na sisi tunakuhitaji.
Sasa binti yangu, kuwa jasiri kwa mama yako, kuwa karibu sana na mama yako. Mimi natoka, sitochelewa kurudi, na nitarudi nikiwa na msaada. Siwezi kurudi mikono mitupu.
Mume wangu, uende salama huko uendako, na ukawe msaada kwa binti yetu, na urudi na nuru ya familia yetu.
Hilo ndo agano langu. Naenda kama nilivyosema, siwezi kurudi mikono mitupu, na hakikisha binti yetu Kitana anakuwa salama. Sawa mke wangu?
Sawa, nashukuru. Na wewe uende salama mume wangu.
Kuweni na amani, kaeni salama. Naenda kutafuta msaada. Si unamuona Kitana maisha yake, si unaona hali yake. Kuweni na amani binti yangu, kuwa na amani.
Mume wangu, nenda salama.
Ni muda mrefu sasa yule mfungwa hajapatiwa chochote ndani ya gereza, na ni amri ya chifu asipatiwe maji wala chakula kwa kunusuru uhai wake, kwa sababu uchunguzi bado unaendelea. Na kuagiza, nenda gerezani, mpatie haya maji, na hakikisha hakuna mtu yoyote anafahamu kwamba mimi ndo niliyetoa haya maji. Nafanya haya yote kwa ajili ya kuokoa uhai wake, kwa sababu uchunguzi bado unaendelea.
Sawa mkuu Faru wa Zamba, nitatii agizo lako.
Hii sumu ni kali sana, na uhakika atakapoinywa hatachukua dakika. Na huyu mlinzi baada ya Kitana kuwa amekufa, naye nitaondoa uhai wake mara moja.
Wewe tena unaenda wapi na jua kali lote hili? Na tena umelewa?
Mimi sijalewa. Yaani Kabula kaniletea pombe ambayo imefikia miguuni, kichwani huku kweupe. Kwa hiyo hapa naenda kwa mama siyawezi, ili nikayaweze na kichwa changu kiweze kuhimili pombe ninayoitaka kwenye kichwa changu. Mimi na mama siyawezi tunawezana na yataisha. Nitalima hata eka 3 4 kwa ajili ya pombe. Mimi bila pombe asiwezi.
Maginga, wewe ni ndugu yangu. Hebu acha nikwambie leo. Kwa nini usiache pombe? Eh? Pombe ni mbaya kwa afya yako. Kwa nini usiniige kama mimi? Eh? Napendwa na kila mtu katika himaya. Na ni mtu wa watu mimi.
Ama kweli nyani? Nyani la kwake alioni. Haya, na wewe kwa nini usiache umbea? Wewe ukiwa unasema mimi nakudhalilisha na nakutia aibu kwa sababu mimi nakunywa pombe, na wewe unanidhalilisha kwa umbea wako. Na wewe acha umbea, labda tukubaliane. Acha umbea, niache pombe.
Niache umbea? Hapo nitaongopa.
Na mimi kuacha pombe nitaongopa zaidi. Yeah.
Hivi pombe ina faida gani? Yaani nikimwambia ananishauri niache umbea. Hivi anajua raha ya umbea huyu? Eh?
Ahena Mantale chifu.
Amani iwe nawe binti yangu.
Baba, sidhani kama Kitana anahusika na haya mashtaka. Sasa kwa nini tunaendelea kumshikilia?
Zengeni binti yangu. Kitana tumemshikilia kutokana na tuhuma nyingi sana zinazomkabili. Ana makosa mengi sana. Bado tunaendelea kufanya uchunguzi dhidi yake. Iwapo ikijulikana hana hatia, tutamwachia. Basi ikitokea akiwa na hatia, hukumu ya kifo itakuwa juu yake.
Mimi nahisi kuna mambo mengi yanaendelea ndani ya himaya ambayo wewe huyafahamu, na ndio maana nakwambia. Sidhani kama yule binti anahusika. Nahisi kuna jambo nyuma ya pazia, ila anatumika yule binti kuficha ukweli.
Binti yangu, mambo ya himaya kwa sasa achana nayo. Unapoteza muda mwingi sana kwa mambo yasiyokuhusu. Sasa hivi mawazo yako Na akili yako inatakiwa ilenge kwenye sherehe ya mavuno. Ni namna gani unaweza kwenda kupata mume wa kuweza kuishi naye. Haya mengine ya himaya hayakuhusu. Niachie mimi, nitayashughulikia.
Lakini baba.
Zengeni, haya mazungumzo yameisha. Naomba kaendelee na majukumu yako.
Nandela, kuna tetesi nimezisikia, kuna watu wanataka kupindua himaya ya Mantale. Naomba kujua hili jambo lina ukweli au la?
Sasa mimi nahusika vipi kwenye hilo swala, wakati ndo kwanza nakusikia unalizungumzia?
Kwa unajifanya uelewi, si ndio? Sasa kama mimi chifu mtarajiwa, nikigundua unahusika kwa chochote, nitakata kichwa chako kwa mikono yangu mimi mwenyewe.
We Kisula, wewe unacheka nini?
Wewe unaoyafanya uyaone? Himaya nzima wanakucheka kwa mambo unayoyafanya. Maginga ni mwanaume? Wewe hujui tabia za Maginga? Msichana mdogo kama wewe, hujaona wanaume wengine ndani ya himaya hii mpaka unamchagua Maginga kweli? Kabula, unapotea rafiki yangu.
Kisula, hivi huwezi hata kunishauri ushauri mzuri rafiki yangu? Mimi binafsi yangu nampenda sana Maginga na ana nafasi kubwa sana kwenye moyo wangu. Yaani yeye ndo ananipa furaha na amani ya moyo wangu.
Unajidanganya Kabula, unajidanganya sana, ila kwa kuwa ushauriki ndio maana nakuangaliaga tu.
Vile unavyomuona Maginga ana thamani kubwa sana kwenye maisha yangu, na labda tu nikwambie kitu ambacho ukijui. Nimekubali na nimelizia, hata kama anakunywa pombe, anapenda pombe, nimempenda jinsi alivyo. Na ndo mwanaume wa ndoto zangu, na ndo mwanaume pia nimetamani anioe. Siwezi kukaa mbali na Maginga hata kwa dakika 5.
Haya, kama ndo upande ambao umeuchagua wewe, mimi sina neno. Puh. Mlevi kabisa. Unatia hadi kinyaa.
Ndani ya himaya hii ya Mantale, Kisula, sijaona mwanaume ambaye atachukua nafasi ya Maginga. Kwa hiyo Kisula, hautaweza kunishauri kitu chochote juu ya mahusiano yangu mimi na Maginga.
Mimi mwenyewe binafsi hata siwezi.
Una uhakika ulimpatia yale maji Kitana?
Ndiyo mkuu, nilifanya kama ulivyoniagiza.
Sasa mbona hakuna kilichotokea?
Kwani kilitakiwa kitokee nini mkuu?
Sawa, unaweza kuondoka. Inawezekanaje?
Kwa nini unashindwa kutambua wadhifa wako kwenye himaya hii? Kwa nini unashindwa kutambua nafasi yako uliokuwa nayo kama binti wa chifu mpaka unaenda kumng'ang'ania Maginga?
Kama usimzungumzie Maginga kwa ubaya, kwa sababu mimi nimemtengeneza kwa uzuri kwenye nafsi yangu.
Maginga atakupa nini wewe? Kazi yake ulevi tu kwenye hii himaya. Angalia, unauzalisha ukoo wa kichifu, unanizalisha mimi mwenyewe na unamzalisha na baba yako. Na kwa nini usitulie ili uweze kupata mwanaume kwenye sherehe za mavuno na ukatunza ile heshima na hadhi ambayo sisi tunao kwenye ukoo wa kichifu?
Unataka kujua anachonipa Maginga? Hakikisha ukitaka kujua basi uwe unaweza kuifanya hiyo kazi. Je, utanipa?